Ni Jumanne ya Novemba 18 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la Uhuru ukweli daima, baraza la mawaziri, sura mpya za chomoza, vigogo saba waachwa, wachambuzi walimwagia sifa wasema litakidhi matakwa ya Watanzania. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima zimewekwa picha za mawaziri mbalimbali wateule, lakini picha za mawaziri walioachwa katika kipindi hiki cha uteuzi, ambapo picha za mawaziri wateule ipo picha ya Daniel Chongolo, Dr. Bashiru Ali, Salome Makamba, Paulo Makonda, Wanu Hafidh, Juma Aweso, Mohamed Mchengerwa, Yusuf Masauni, Profesa Palamagamba Kabudi, Profesa Makame Mbarawa. Lakini kwa wale mawaziri walioachwa katika kipindi hiki imewekwa picha ya Hussein Bashe, Dr. Doto Biteko, Dr. Suleiman Jafo, Jenista Mhagama na Dr. Damas Ndumbaro. Rais Samia awakosha viongozi wa dini nchini. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Nendeni saiti mkatatue kero za wananchi, msikae ofisini. Hayo yamesemwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tugemea katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, baraza la mawaziri kimkakati, wizara za vijana mahusiano zaanzishwa, TAMISEMI yaenda waziri mkuu, Chongolo, Bashiru, Wanu, Ngwasi, Homera, Makonda watokeza. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. TSN na Xinhua kuimarisha ushirikiano. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. TAKUKURU Komoro kushirikiana mambo matano. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Samia ataka nidhamu kidato cha 4, ahimiza upendo, bidii, ajivunia ongezeko shule 305. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Askari wa kigeni adakwa na mabomu mpakani Sirari. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. INEC kuteua madiwani 1385 viti maalum. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tanzania yanufaika mradi wa bilioni 159 sekta ya bahari. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Serikali yaita wadau kuchangia nishati safi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, ni mshtuko, Samia ateua baraza jipya akiweka kando vigogo 7, sura mpya za chomoza, aunda wizara ya vijana, wadau wachambua uteuzi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mwigulu apewa zigo la TAMISEMI. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3, wa 4 hadi wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Chakwera ateuliwa kuongoza maridhiano nchini. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Waliotemwa wafunguka wamtaja rais. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. ACT wafunguka kesi wakipinga matokeo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Tugemea katika gazeti la Majira, Samia ateua baraza la mawaziri la kimkakati, zimo sura mpya, Bashungwa, Mhagama, Jafo, Dr. Biteko, Taksi Doto Ndumbaro au Tilukuvi arejea, Makonda ndani kuapishwa leo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Samia arekebisha wizara mbili, aunda ya vijana. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kigogo TARURA afunguka mkutano COP 30 Brazil. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira.
Tanzania yaja na mwelekeo mpya kupitia NDC 30. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mradi wa gesi wa Mtanzania kuendelea wapata kibali Kenya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Vikwazo wafanyabiashara wa ndani vyawekwa wazi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Majira. Marekani Sudani ni mgogoro mkubwa wa kiutu duniani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Umuhimu wa ultrasound katika ujauzito usalama. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Majira. Tugemea katika gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, sura mpya za sheheni baraza la mawaziri, mawaziri 7 waachwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uelekeo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awatakia heri wanafunzi kidato cha 4. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Dr. Nchimbi atoa wito wa amani, usalama kufikia maendeleo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uelekeo. Tanzania mshindi wa jumla maonyesho ya jua kali Nairobi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uelekeo. Na gazeti hili la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, ndio linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi, hii ni Uhondo TV. Ni kusihi tu uendelee kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.